Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mtetezi wa mama
Samia anatosha, mitano tena kwa maendeleo endelevu. Kazi iendelee.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na tumekutana siku ya leo kwa tukio muhimu sana ambao ni press sisi na waandishi wa habari kufikisha ujumbe kwa ndugu zetu. Lengo na dhumuni ni kumpongeza Mheshimiwa Rais na vile vile kupongeza mkutano mkuu kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tena kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa majina anaitwa Medad Matalangana, ni itifaki mkoa, lakini vile vile nawakilisha baadhi ya viongozi wa mkoa ambao wamepata dharura kutokuhudhuria hapa leo. Mimi nipongeze sana kwa sababu ni jambo jema na inaonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Rais anaaminiwa sana na chama na kupeperusha bendera yetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 mkutano mkuu. Mimi nina imani sana na tutashirikiana kwa pamoja sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kura za kishindo. Hilo ndio lengo na dhumuni letu. Hivyo tuko bega kwa bega na tupo watoto, tutapambana sana kuhakikisha Mheshimiwa Rais tena anapata urais. Asante. Lakini vile vile tuna wawakilishi wa viongozi wa wilaya, wa kata. Samia anatosha,
Mitano tena.
Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mtetezi wa mama
Samia anatosha, mitano tena kwa maendeleo endelevu. Kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu waandishi wa habari, tuko mbele yenu, tuna jambo letu kama wanataasisi wa mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa, na hapa tuko viongozi mbalimbali wanaowakilisha wilaya mbalimbali. Tuko na viongozi wa wilaya Nkasi, lakini pia baadhi Kalambo, Sumbawanga mjini na viongozi wa mkoa pamoja na wilaya nyingine. Lengo la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi kwa kupitishwa kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika siku ya tarehe 19 ambao ulianza tarehe 18 jijini Dodoma. Lengo la madhumuni la kuwaiteni pia ni kumwahidi Mheshimiwa Rais, sisi kama wanataasisi wa mkoa wa Rukwa tunaahidi kutoa ushirikiano na kuhakikisha kuanzia kwenye kata mpaka mashina mpaka wilaya mpaka mkoa, kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Rukwa atapata kura nyingi za kishindo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi ambavyo tukisema tuweze kuzielezea hapa tutafika mpaka asubuhi, lakini kwa haraka haraka kuna vitu vingi ambavyo amevifanya ambavyo ni vikubwa ambavyo vipo kwenye mkoa wetu wa Rukwa, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege ambao ulikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu unaenda vizuri na unaelekea mwisho. Lakini pia kwa swala zima la miundombinu ya barabara, barabara imeimarika na imekuwa safi kabisa, na tunamshukuru sana kwa kututolea matuta, maana watu walikuwa wanachoka kweli kweli. Lakini mbali na masuala ya miundombinu ya barabara, kwenye elimu, sekta ya elimu kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, ameweza kutuletea fedha nyingi, watoto wanasoma vizuri kabisa na matokeo yamebadilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na sisi tunaahidi kwa kuwa ametufanyia vitu vingi katika sekta nyingi, na nikisema niweze kuvieleza siwezi kuvimaliza. Sisi kama wanamtetezi wa mama mkoa wa Rukwa tunaahidi kumlipa deni ambalo ametukopesha, ikiwa ni pamoja na kumpa kura nyingi za kishindo, na atashinda mpaka boksi litajaa na mpaka litafumulia. Mama Samia wewe! Kwa niaba ya wanataasisi wote tunaendelea kumshukuru kwanza kwa moyo wa upendo na ukarimu walionao kwa wanarukwa, lakini pia tutaendelea kumshukuru sana kwa kumpa kura nyingi za kishindo, na tunamhakikishia kuanzia leo tutaanza kutangaza mazuri ya yeye ambayo ameyafanya, ili iwe rahisi pia kuwaaminisha wale wengine ambao hawaamini juu ya yale ambayo anafanya. Unajua kuna wengine wanajifanya ni vipofu hawaoni, Tutahakikisha sisi kama taasisi tunawaonyesha miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta kwenye mkoa wa Rukwa. Baada ya kusema hayo machache, tunawashukuru sana na tunampongeza pia mwenyekiti wetu taifa kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Baada ya kusema hayo machache, tutaendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha mkoa wa Rukwa anapata kura nyingi za kishindo. Baada ya miradi mingi, kuna mashule, kuna hospitali, kuna mazahanati mbalimbali Mheshimiwa Rais amefanyaje? Ameweza kupeleka fedha kule, ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya barabara. Kwa sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama, jukumu letu ni kuhakikisha tunaonyesha mazuri na kuyatangaza yote mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Na hii itatupa dira nzuri ya kuwaonyesha wale wasioona kuhakikisha wanamchagua Mheshimiwa Rais na tunashinda kwa kura nyingi za kishindo. Tuna mkakati huo. Wito wangu mimi kwa vijana ambao watambui juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwanza, saizi teknolojia imebadilika. Mfumo wa zamani ilikuwa ukisoma moja kwa moja unaelekea kwenye ajira, kwenye mfumo wa ajira, lakini saizi unaweza ukasoma lakini pia ukajitegemea. Kwa hiyo watu wasibweteke wakitegemea kuwa ajira zitawakuta majumbani kwao. Wao wazalendo wa kwanza, na sifa moja ya mzalendo namba moja ni pamoja na kujitoa, kuhakikisha anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa ili mwisho wa siku aweze kuyafikia malengo yake. Kwa hiyo wito wangu tena mwingine kwa vijana wa mkoa wa Rukwa, wasipende vitu pia vya mteremko. Vitu vizuri vinahitaji uweze kutoa muda wako, lakini pia uweze kujitolea wewe kama wewe na kuhakikisha unaonekana. Tafsiri yake, usipoonekana ni ngumu sana kupata mafanikio, lakini pia ni ngumu sana kupata connection. Kwa hiyo waweze kufanya kazi kwa kujitolea huku wakiwa wametimiza, waweze kuangalia namna gani wataweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu bila kujitolea kwa sasa hivi ni ngumu sana kuweza kufikia malengo. Watu wanachotakiwa kujua, mama ni wa wote, kwa sababu ni Watanzania wote. Unaposhika nafasi ya kupeperusha bendera ya Tanzania ni lazima uhudumie watu wote. Kwa kwenye watu wote kuna wengine wanaweza kukuunga mkono, na kwenye watu wote kuna wengine wanaweza wasikuunge mkono. Kwa jukumu letu sisi ni kuhamasisha wale watu ambao wanaenda tofauti na mama, kuwapa mwelekeo mzuri kuwa mama kwanza ni mtu wa demokrasia, afu pili mama anapenda watu wote waweze kupata haki zao za msingi. Kwa wanaompenda ndio maana wamekuwa ni wengi, wanaomchukia wamekuwa ni wachache. Kwa kikubwa ambacho naweza kuhamasisha kwa vyama vingine, waendelee tu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo naona ni kama nuru na mteule wa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu saizi tunaona hata nchi yetu saizi imekuwa na amani. Mfano mdogo tu juzi Kongo kulitokea machafuko ya watu kuteka. Maamuzi yaliyotolewa na serikali ya Kongo yalikuwa ni magumu kidogo, nadhani mlisikia waandishi wa habari. Tofauti na Tanzania. Kwa hiyo mama sio mtu wa kukurupuka kwenye kufanya maamuzi, lakini pia mama anahitaji demokrasia, alafu pili anapenda watu wake, ndio maana wengi wanampenda. Ndio maana hata vyama vingine sasa naona wameanza kurudi, na tutegemee mambo mengi mazuri ambayo yatahamasisha nchi yetu endelee kukua zaidi, kwa sababu uchumi wetu pia umeimarika zaidi. Asanteni sana.
Mtetezi wa mama
Samia anatosha, mitano tena, kwa maendeleo endelevu, kazi iendelee.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa kwenye kikao hiki cha kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa majina naitwa Sarafina Serenga, ni katibu, ni mwenyekiti wa kata ya Momoka, mtetezi wa mama. Kwa niaba ya wenyeviti wote wa mtetezi wa mama, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kuweza kumpatia tena mama kijiti cha kupeperusha kibendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba hiyo, bado nina sifa kubwa za kuweza kumpongeza mama yetu kwa mambo mazuri aliyoyafanya katika mkoa wetu wa Rukwa. Mama ametujengea uwanja wa ndege, mama ametujengea shule za msingi, shule za sekondari, mama ametutoa maji kichwani, mama ametujengea vituo vya afya, barabara, madaraja, mambo yote yanaonekana. Namshukuru sana mama kwa kufanya kazi nzuri kama hiyo. Kwa niaba ya wenyeviti wote wa mkoa wa Rukwa wa utetezi wa mama, kwa pamoja napenda kumwahidi mama kwamba atapata kura za kutosha, hususan kwa wanautetezi wa mama mkoa wa Rukwa. Mtetezi wa mama
Samia anatosha, mitano tena.
Ninashukuru sana mkutano mkuu uliofanyika huko Dodoma kumchagua Mama Samia Kuwa ni mgombea pekee wa urais Tanzania hapa. Na vile vile namshukuru Mama Samia kwa kazi nzuri anayoifanya hapa Tanzania, hasa hasa mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa amefanya mambo mengi sana. Tunafanya kitu ambacho kinaonekana na ambapo tunampitia huyo mama, na mama anafanya kitu ambacho kinaonekana kupitia wananchi wake wote.